Na kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua amewataka waendesha bodaboda kulinda sekta hiyo dhidi ya magenge ya wahalifu wanaojifanya wajasiriamali, kwani serikali ina nia ya kusaidia sekta hiyo. Claire Nyako ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akatoka kwa boda, sasa yeye ni mtawala. So those of you who have gone to school, when these things are advertised.
Akizungumza jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango wa mafunzo ya bodaboda yangu ofisi yangu katika kaunti ya Nyandarua, naibu rais amesema serikali ina nia ya kusaidia sekta ndogo ya bodaboda ambayo ni kichocheo kikuu cha uchumi wa nchi, huku akiwataka waendeshaji bodaboda hao kutii sheria.
Transport Managers Training Program will without a doubt uplift the standards of the riders in Nyandarua County through entrenching and investing culture, securing health insurance and enhancing interpersonal relation skills while on duty. I commend Mami Mwega, Wairimu Gitau, under the National Government Affirmative Action Fund, KEMU and other partners for this great initiative. It is a program worth scaling up across the country.
Aidha, Gachagua amesema polisi wameombwa kushirikiana nao katika kuleta mwelekeo katika sekta hiyo.
Earning an average of 1,000 shillings a day, the over 1.2 million riders are supporting up to 6 million Kenyans while injecting about 365 billion Kenya shillings to our economy annually. This subsector has also provided job opportunities, with the youth being the most beneficiaries, accounting for 70 75% of the total riders.
Mpango huo ambao unafadhiliwa na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau chini ya hazina ya kitaifa ya udhibiti wa serikali itawafunza waendeshaji bodaboda 256 kuhusu uwekaji akiba na uwekezaji wa hazina ya kitaifa ya bima ya afya, usalama barabarani na adabu, miongoni mwa stadi nyinginezo laini.
Na tuangalie vilivyo. Nikaona lazima tuwapatie training kidogo, na mimi kama mama county through GAV singeweza peke yangu. Nikaona tushikane pamoja na institutions, na ndio tukakuja pamoja na KEMU, and thank you very much. Hapa leo watatrainiwa, they will be trained thoroughly, hata kuvaa mavazi, hata kuweka kadimu na hapa hivi, sio kusmell masweat all the time. Wakibeba passenger atasikia ni kama ako kwa gari. Wanatrainiwa jinsi ya personal relationship with the client, sio kuwaongelesha tu hivyo. Wao wenyewe wanatrainiwa traffic rules, na ingine wanatrainiwa leo ni jinsi the way they should protect themselves even from the police. That's why we have the ombudsman.
Naibu Rais aliwaonya dhidi ya majaribio ya kuruhusu magenge ya wahalifu haswa katika eneo la Mlima Kenya, ambalo alisema majaribio yalifanywa kufufua genge lililoharamishwa la wahalifu la Mungiki kufanya uharibifu wakati wa maandamano ya kupinga serikali.
You are an important plug in fixing climate change challenges. I encourage you to consider riding green to help us fight climate change by reducing carbon emissions in fossil fuel. On this note, we welcome the ongoing discussions between the Nyandarua Boda Boda Association and indeed the Mount Kenya Region Group with the National Government Administration officers in creating a framework of planting trees in climate action. I would like to suggest that the disappearing lake Ol Bolossat be your priority in this regard.
Vilevile ameelezea kuwa utawala wa Ruto umewekeza kwa njia mbalimbali katika biashara ndogondogo ikiwa utangulizi wa pikipiki za umeme na utekelezaji wa Hustler Fund, na kuongeza kuwa hivi karibuni atakutana na uongozi wa kitaifa wa waendeshaji bodaboda juu ya changamoto ambazo wanakutana nazo.
The importance of savings cannot be gainsaid. In this business, accidents sometimes cause permanent disabilities. It means a rider may not go back to active business. It calls for savings. It is commendable that some boda boda circles and self-help groups have saved and invested in real estate and other sectors. The Nyandarua Boda Boda Association has worked hard and invested in a petrol station and some property.
Surely this is a way to go. Esteemed office managers and guests, in conclusion, I wish to commend the boda boda subsector across the country for the contribution to the economy. In our plan, we have a shoe that fits your foot. Do not be left behind in affordable housing and the Hustler Fund. For those who are farmers, I urge you to register to benefit from phase 2 of subsidized fertilizer program as we enhance food security and cut down the cost of living.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.